God a hand of appreciation.
Patie Bwana makofi ya shukrani.
Just tell him, thank you, Lord.
Mwambie asante Bwana.
In Jesus' mighty name.
Katika jina kuu la Yesu.
Somebody raise your hand and say, my Father, my Father,
My Father, my Father, this year, give me a testimony.
this year, give me a testimony. My Father, my Father,
My Father, my Father,
my case is urgent.
My case is urgent.
Hear my cry.
Hear my cry.
My case is urgent.
My case is urgent.
Every curse of last year,
Every curse of last year,
every traveling curse,
every traveling curse, today I silence you.
today I silence you. I break the family curses
I break the family curses
that are traveling with generations.
that are traveling with generations.
My life is not your portion.
My life is not your portion.
Today, I demand my freedom.
Today, I demand my freedom.
Sema kila laana inayonifuata, laana ya wazazi, uchawi wa familia, urogi wa jumuiya,
Kila laana inayonifuata, laana ya wazazi, uchawi wa familia, urogi wa jumuiya,
laana ya taifa, mahali umenifunga, today you shall release me.
laana ya taifa, mahali umenifunga, today You shall release me.
You shall release me.
You shall release me.
In Jesus' mighty name.
Amen.
May you be the one to give a testimony.
Ukawe wa kutoa ushuhuda.
May you be the first to give a testimony.
Ukawe wa kwanza kushuhudia.
Lift your hand and say, I need a testimony.
I need a testimony.
I need a testimony in my life, my family, my career, my place of work, the work of my hands.
I need a testimony in my life, my family, my career, my place of work, the work of my hands.
I need a testimony.
I need a testimony.
In Jesus' name.
Amen.
Turn to your neighbor, tell them, you are my witness.
Mwambie jirani yako, wewe ni shahidi wangu.
You shall be my witness.
Ya kwamba utakuwa shahidi wangu.
In Jesus' mighty name.
Katika jina kuu la Yesu.
Amen and amen. Thank you. May be seated.
Asanteni, mnaweza keti.
May God answer the cry of your heart.
Mungu akajibu kilio cha mioyo yenu.
You are not here to go down, you are here to be lifted.
Hauko hapa kwenda chini bali kuinuliwa.
I said you are not here to go down.
Nasema hauko hapa kuanguka.
You are here to enjoy the grace of God this year.
Uko hapa kufurahia neema ya Mungu mwaka huu.
What you didn't experience last year, you must experience it this year.
Kile ambacho hukupatana nacho mwaka jana utakipata mwaka huu.
Our God is a God of different seasons.
Mungu wetu ni Mungu wa misimu tofauti.
And every season has its own miracles.
Na kila msimu na miujiza yake.
Amen.
Amen.
I want you to follow me very closely. When we begin praying, you pray like a wounded lion.
Ili tunapoanza kuomba, uombe kama simba aliyejeruhiwa.
Pray like a man who is desperately in need for a miracle.
Uombe kama mtu ambaye anahitaji sana la muujiza.
Because there are things that will never happen in your life as long as your mouth is shut.
Ni kwa sababu kuna mambo hayatatendeka maishani mwako mradi umefunga kinywa chako.
You must take a step towards where you want to become like.
Lazima uchukue hatua ya kuelekea mahali ambapo unatamani kuwa.
And always I tell, and I will repeat again.
Na daima mimi husema na nitarudia tena,
Your father and mother,
ya kwamba babako na mamako mzazi
they represent where you came from.
wanawakilisha mahali ambapo ulitoka.
Your spiritual parents represent where you are going.
Baba wako ama wazazi wako wa kiroho, wachungaji wako wanawakilisha mahali ambapo unaenda.
So you must have spiritual parents.
Kwa hivyo lazima uwe na wazazi wa kiroho.
Apart from your biological parents,
Mbali na wazazi waliokuzaa,
who are a representation of where you are coming from.
ambao ni wawakilishi wa mahali ambapo umetoka.
Your spiritual parents are representing where you are going.
Wazazi wako wa kiroho wanawakilisha mahali ambapo unaenda.
And I'm here to talk to somebody and tell you,
Na niko hapa kukuongelesha na kukuambia
you are not here to be wasted.
ya kwamba hauko hapa kuharibiwa.
You didn't come here to have a good burial service.
Haukuja hapa uwe na ibada nzuri ya mazishi.
You came here to start living.
Ulikuja hapa uanze kuishi.
Somebody say, my Father, my God, I will prosper in Kenya.
My Father, my God, I will prosper in Kenya.
Doors will open to my favor.
Doors will open to my favor.
In Jesus' mighty name.
In Jesus' mighty name.
Amen. Traveling curses.
Kile ambacho nakiita laana inayosafiri.
Curses that travel.
Laana ambazo zinasafiri.
Somebody say, curses that travel.
Hey,
Laana zinazosafiri.
I understand it.
Unaelewa?
That means curses that travel, they don't travel independently.
Ni kumaanisha laana zinazosafiri hazisafiri tu peke yake.
Curses that travel, travel with a curse.
Zinasafiri na wale ambao wamelaaniwa.
If you are cursed, the curse will travel with you.
Kama umelaaniwa, laana itasafiri na wewe.
Relocating does not mean the curse will not relocate.
Kuhama hakumaanisha kwamba hii laana haitahama nawe.
Putting on a new clothes, changing your face with makeups,
Kuvaa nguo mpya, kubadilisha uso wako na makeup
does not mean the curse will not locate you.
haimaanishi kwamba laana haitakupata.
Because curse travels through blood.
Ni kwa sababu hii laana inapitia kwa damu.
Curses travel through assignments.
Inasafiri kupitia kwa kutumwa.
And there is always a source why a curse should follow somebody.
Na lazima kuwe na chanzo cha sababu ya laana kukufuata.
Curses don't just follow somebody anyhow.
Laana haitamfuata mtu tu hivi hivi.
My life or myself individually, your shadow cannot follow me.
Maisha yangu ama mimi kibinafsi, Kivuli chako hakiwezi nifuata na kivuli changu hakiwezi kukufuata.
And my shadow cannot follow you. So my shadow will only follow me.
Kwa hivyo kivuli changu kitanifuata mimi.
So why?
Kwa nini?
Because this shadow is assigned to me.
Ni kwa sababu hiki kivuli ni changu.
So there are curses that are only assigned to specific persons.
Kwa hivyo kuna laana ambazo ni za watu binafsi,
There are curses assigned to specific families.
na kuna laana ambazo zimeelekezwa kwa jamii fulani,
There are other curses that operate in specific ministries.
na laana zingine zinatenda kazi katika huduma fulani.
I have seen a ministry where the pastor
Nimeona huduma ambapo mchungaji
is a woman and she has never been married.
yeye ni mwanamke na hajawahi olewa,
And all the ladies in that ministry can't get married.
na wanawake wote pale hawaolewi.
Because that is the curse in that ministry.
Ni kwa sababu hiyo ni laana katika ile huduma,
Or that is the power that controls the ministry.
ama hizo ni nguvu zinazotawala katika ile huduma, na watu wamerithika pale,
And people feel comfortable. They don't know, they think it is normal.
wanafikiria ni kawaida.
There are curses that tie ministries where people must die every year.
Kuna laana ambazo hufunga huduma, ambapo watu lazima wafe kila mwaka.
The whole church must be in a burial service a certain month.
Kanisa lote lazima lihudhurie mazishi mahali fulani, mwezi fulani.
And the pastor must bury members every month.
La lazima mchungaji amzike mshirika kila mwezi.
Because that is the trend in that church.
Ni kwa sababu ule ni mpangilio katika lile kanisa.
There are other ministries that people don't prosper.
Kuna huduma zingine watu hawafanikiwi.
The entire church is full of jobless people.
Kanisa lote limejaa maskini.
People have no jobs.
Watu hawana kazi.
People that are ministered to don't have a destiny.
Wanaohudumiwa hawana hatima.
There are other churches where everybody is sick.
Kuna makanisa mengine ambapo kila mtu ni mgonjwa.
One has meningitis, another has TB, another is HIV, another one is crippled, another is blind.
Mmoja na meningitis, mwingine na TB, mwingine na ukimwi, mwingine ni kiwete, mwingine ni kipofu.
It is a church full of problems.
Ni kanisa limejaa shida.
And the message is those that wait upon the Lord,
Na ujumbe ni kwamba wanaomngojea Bwana, Mungu atafanya upya nguvu zenu.
God shall renew your strength. God is with you in your suffering.
Mungu yuko nawe katika mateso yako.
Fear not. That sickness is a vehicle that will take you to heaven.
Usiogope. Huo ugonjwa ni gari la kukupeleka mbinguni.
That sickness is God teaching you mathematics.
Huo ugonjwa ni Mungu anakufunza hesabu.
You've heard those kind of things.
Umesikia mambo kama hayo?
God will never teach me a lesson by giving me cancer.
Mungu hatanifundisha somo kwa kunipatia saratani.
The devil is a liar.
Shetani ni muongo.
I said the devil is a liar.
Nasema shetani ni muongo.
You will not be taught a lesson with poverty.
Hautafunzwa na umaskini.
So all these things are happening.
Sasa haya mambo yote yanatendeka na watu hawajui.
And people are not aware. You'll find sick believers.
Unakuta muumini mgonjwa wako kwenye wadi, wamelazwa,
They are in the ward. They have been admitted. But the Bible never leaves their chest.
lakini Biblia daima iko kifuani mwao.
In this sickness, I know
Katika ugonjwa ninajua
God is teaching me how to be humble.
Mungu ananifunza kunyenyekea.
How do you humble yourself through sickness?
Utanyenyekeaje kupitia kwa ugonjwa?
God will humble me by giving me 10 million.
Mungu ataninyenyekeza kwa kunipatia milioni 10.
That is how God can humble me.
Hivyo ndivyo Mungu ataninyenyekeza.
It all depends. How do you want God to humble you?
Itategemea na vile unataka Mungu akunyenyekeze.
God will never humble me by giving me diseases.
Mungu hatanyenyekeza kwa kunipatia magonjwa.
If God, you will humble me, humble me by giving me a building.
Kama Mungu utaninyenyekeza, ninyenyekeze kwa kunipatia jengo.
Are you understanding?
Unaelewa?
That men that are here, if you want to punish your wife,
Watu wanaume mlio hapa, ukitaka kumwadhibu mkeo,
tell them, I will punish you by taking you to America.
mwambie nitakuadhibu kwa kukupeleka nje Amerika.
Eat what you need. That is my punishment.
Kula unachotaka, hiyo ndio adhabu yangu.
So that we don't mistaken God.
Ili tusimkosee Mungu,
That God punishes people with sickness.
ya kwamba Mungu anawaadhibu watu kwa magonjwa.
So we must ask ourselves, what is the problem in my life?
Kwa hivyo lazima tujiulize, shida yangu ni nini?
Does this shadow resemble me?
Je, hiki kivuli kinafanana nami?
This curse that is following me, does it resemble me?
Hii laana inayonifuata inanifana?
Nehemiah 13, 1 to 3.
Nehemia 13:1 hadi 3.
The book of Nehemiah.
Kitabu cha Nehemia.
Follow me very closely.
Nifuate kwa karibu.
Nehemiah.
Nehemia.
Somebody said, today is my day.
Sema leo ni siku yangu.
Somebody said, today is my day.
Today is my day.
You get Nehemiah after Ezra, near Esther, those sides, after Chronicles somewhere there.
Iko karibu na, iko baada ya Ezra.
Aha. Nehemiah chapter 13.
Nehemia 13.
The Bible says that on that day they read in the book of Moses.
Biblia inasema siku hiyo walisoma katika kitabu cha Musa.
So they were reading the Bible.
Kwa hivyo walikuwa wanasoma Biblia.
They were reading the book of the law.
Wakasoma kitabu cha sheria Torati.
And as they were reading, one of the books is called the book of Moses.
Na walipokuwa wakisoma kitabu kimoja ni cha Musa.
And I told you there are 5 books called the books of Moses.
Na nikawaambia kuna vitabu vitano ambavyo ni vya Musa.
Those who have done theology, the first 5 books of the Bible,
Wale ambao wamefanya theolojia, vitabu vitano vya kwanza katika Biblia
5 books are called the Pentateuch.
vinaitwa Pentateuch.
Penta is pentagon. Penta means 5.
Penta inamaanisha tano.
5 books of Moses.
Vitabu vitano vya Musa.
Genesis, Exodus, Leviticus, Deuteronomy, and Numbers.
Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Kumbukumbu la Torati na Hesabu.
Those are the 5 books of Moses.
Ni vitabu vitano vya Musa.
So these people were reading among those books one of the books.
Sasa hawa watu walikuwa wanasoma miongoni mwa vile vitabu
In the audience of the people.
masikioni mwa watu.
And as we are reading the book of Moses, they found written, they found some scriptures that were shocking.
Na walipokuwa wakisoma kitabu cha Musa, ndani yake ilionekana maneno ambayo yalikuwa yameandikwa ya kushangaza,
That the Ammonite and the Moabite,
ya kwamba Muamoni na Moabi,
Ammonite and Moabite, they should not come into the congregation of the Lord or God forever.
Muamoni na Moabi wasiingie katika kusanyiko la Mungu milele.
Somebody say the curse of the heavens.
Sema laana ya mbingu.
Sema the curse from heaven.
The curse from heaven.
Curse of God.
Curse of God.
Now this curse was pronounced by God.
Sasa hii laana ilinenwa na Mungu.
And when they were reading, what brought their attention is that there are 2 tribes here.
Na walipokuwa wakisoma, kilichowafanya wawe waangalifu ni ya kwamba kuna makabila mawili.
And these 2 tribes have been marked.
Na haya makabila yametiwa alama.
And they were marked and placed in the book of Moses.
Na yamewekwa katika kitabu cha Musa.
That as long as you are an Ammonite, as long as you are a Moabite, you should not enjoy any blessing called the blessing of God.
ya kwamba wewe ni Muamoni, ama wewe ni Moabi, hufai kufurahia baraka yoyote ambayo ni ya Mungu.
Somebody say, I hear you.
I hear you.
And not for 5 years, not for 10 years, forever.
Na sio kwa miaka mitano, sio miaka 10, lakini ni milele.
That means their generations must also suffer the same.
Ni kumaanisha vizazi vyote vyo lazima viteseke vile.
That everyone born an Ammonite, a Moabite, they should never be allowed to drive a car, to be married, or to build a house.
Ya kwamba yoyote Muamoni ama Moabi asiruhusiwe kuendesha gari, kuolewa, ama kujenga nyumba.
So there are curses that are announced, and these are curses that will keep traveling.
Kwa hivyo kuna laana ambazo hunenwa, na hizi laana zitasafiri.
If the curse was upon your mother, it has to travel next to the next family.
Kama laana ilikuwa juu ya mama yako, lazima isafiri kwa hiyo jamii nyingine.
If the curse was in your father, it is a traveling curse, which states that an Ammonite, if I am an Ammonite and he is an Moabite, that we will never enjoy any promise of God forever.
Kama laana ilikuwa kwa baba, ni laana inayosafiri ambayo inasema ya kwamba Muamoni, kama mimi ni Muamoni na mimi ni Moabi, hatutawahi furahia ahadi yoyote ya Mungu milele.
That means our children, they have also been enrolled in that curse that travels.
Ni kumaanisha watoto wetu pia wameingizwa katika hii laana ya kusafiri.
Somebody say, my Father, my God, every traveling curse.
My Father, my God, every traveling curse, every traveling curse.
I can't hear you. Louder than your neighbor.
Your days are over.
Your days are over.
This year, you shall expire.
This year you shall expire.
Hey. God will only do what you don't want.
Mungu atafanya tu kile ambacho haukitaki.
What you refuse, that is what God will also refuse.
Kile ambacho unakikataa pia Mungu atakikataa.
God will accept what you accept.
Na Mungu atakubali kile ambacho unakubali.
If you are comfortable as a single mother,
Kama umeridhika kama mama asiye na mume,
God will never force a husband into your life.
Mungu hatalazimisha mume kwako.
Never.
La.
Until you are tired and say it is not good that a man should stay alone.
Ni hadi uchoke na useme sio vema ya kwamba mwanadamu aishi peke yake.
You man who is alone, look for me today.
Wewe mwanaume uliye peke yako, nitafute leo hii.
The day you start praying for that,
Siku utaanza kuomba hivyo,
that is when men will see you.
hapo ndio wanaume watakuona.
But every time you speak about men,
Lakini kila wakati unaposikia kuhusu wanaume,
hey, ndigenda mundu munoru.
siwezi taka mtu mnono.
Hata mwembamba huwezi pata.
Aha.
Am I talking to somebody?
Amen.
Niĩ ndingĩenda mũndũ mũkuhĩ.
Siwezi taka mtu mfupi.
Andũ akuhĩ nĩ oru. We.
Watu wafupi hatari.
Hata mrefu hautapata.
Aha.
God knows what you need.
Mungu anajua kile ambacho unahitaji.
So when God says it is not good for a man to stay alone,
Kwa hivyo anaposema sio vema mtu awe peke yake, simama kwa hilo neno
stand by that word. That the man that is supposed to marry me, wherever you are, in China.
ya kwamba yule anayefaa kunioa mahali popote ulipo, kule China.
Hapana China, hapana. Hataki macho kidogo kidogo hapa. Bwana atukuzwe sana.
Amen.
So you must be specific.
Lazima ulenge kabisa.
Somebody say Italy, America, locate me.
Italy, Marekani, locate me.
You must also ask God the desire of your heart.
Lazima pia umwambie Mungu shauku ya moyo wako.
So it is you who determines.
Kwa hivyo wewe ndio utaamua ya kwamba mimi nimechoka, haya maisha sio mazuri,
Say, I am tired. This life is not good. I can't be delivered every Tuesday.
siwezi kombolewa kila Jumanne.
This year, my Father, give me an evidence.
Mwaka huu babangu, nipe ushahidi.
Hey, I understand it. You may have been sentenced to life, that you will die of diabetes.
La Yesu. Huenda ulifungwa maisha ya kwamba utakufa na kisukari.
I am here to reverse the curse.
Niko hapa kubadilisha hiyo laana.
You will not die in diabetes.
Hautakufa katika kisukari, hautakufa kwa shinikizo la damu.
You will not die of high blood pressure. If I be a man of God, I stand here to declare your case is over.
Nikiwa mtumishi wa Mungu, nasimama hapa kutangaza ya kwamba kesi yako imeisha.
Your case is over.
Kesi yako imeisha.
You will not die childless.
Hautakufa bila mtoto.
I say you will not die childless.
Hautakufa bila mtoto katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Any sickness in your blood waiting to take you to the grave, I overpower, I overrule, I terminate, I destroy by fire.
Ugonjwa wowote kwa damu yako ambao unasubiri kupeleka kaburini, na umaliza, na ushinda, na ukatisha, na uharibu kwa moto.
Somebody say yes.
Sema ndio.
Be seated.
Keti.
There are people here.
Kuna watu hapa,
You will start building your house this year.
utaanza kujenga nyumba yako mwaka huu.
I don't care whether you have a plot.
Sijali kama una ploti, sijali kama umeajiriwa.
I don't care whether you are employed. We serve a living God.
Tunamtumikia Mungu aliye hai.
You don't serve a dead God.
Hamtumikii Mungu aliyekufa.
Our God is faithful.
Mungu wetu ni mwaminifu.
He is called El Shaddai.
Yeye anaitwa El Shaddai.
He is more than enough.
Yeye ni zaidi ya tosha.
When God opens a door, no man can close.
Mungu anapofungua mlango, hakuna mtu wa kufunga.
I am here to announce any man or woman that cursed your life, I am here to tell you that curse can be broken.
Niko hapa kutangaza ya kwamba mke ama mume aliyekulaani, niko hapa kukwambia hiyo laana inaweza vunjika.
That curse can be broken.
Hiyo laana inaweza vunjika.
Whoever swore you will live single, the devil is a liar.
Yoyote aliyeapa ya kwamba utakuwa peke yako, Shetani ni muongo.
You don't serve a dead God.
Hamtumikii Mungu aliyekufa.
You serve a living God.
Mungu wako yuko hai.
When God says yes, no man can say no.
Mungu akisema ndio, hakuna wa kupinga.
When God lifts you up, no man can bring you down.
Mungu akikuinua, hakuna wa kukuweka chini.
I see favor.
Naona kibali, naona kibali, naona kibali, naona milango ikifunguka.
I see favor. I see favor. I see doors opening. This year, you are going somewhere.
Mwaka huu unaenda mahali.
I said this year, you shall go somewhere.
Nasema mwaka huu utaenda mahali.
Every door that was closed, I open.
Kila mlango uliofungwa na ufungua, na ufungua, na ufungua.
I open. I open. Your heaven shall Open.
Mbingu zako Zitafunguka.
Whoever made you cry, they will cry your cry.
Yeyote aliyekufanya ulie watalia kilio chako.
I say whoever made your marriage scatter, the Lord will scatter them.
Nasema yoyote yule aliyefanya ndoa yako itawanyike, Mungu atawatawanya pia.
Whoever swore that you can't rise, I am here to declare you shall rise.
Yeyote yule aliyeapa ya kwamba huwezi inuka, niko hapa kutangaza ya kwamba utainuka, utainuka mwaka huu.
You will rise. This year, the Lord will restore.
Mungu atarejesha, Mungu atarejesha.
The Lord will restore. You don't serve a dead God.
Haumtumikii Mungu aliyekufa.
Your God is alive.
Mungu wako yu hai.
I say your God is alive.
Nasema Mungu wako yu hai, anaweza fungua mlango ambapo hakuna mlango, anafungua njia mahali ambapo hakuna njia.
He can open a door where there is no door. He opens a way where there is no way. Our God makes a way in the desert.
Mungu wetu anafanya njia jangwani, anafanya njia mitoni.
He makes a way in the rivers. May it happen.
Itendeke, itendeke.
May it happen. You will not die of cancer.
Hautakufa kwa saratani ama ukimwi.
HIV, I curse it.
Na ilaani, na ilaani kisukari, na laani kisukari, na laani shinikizo la damu, na laani kuumwa na kichwa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I curse diabetes. I curse diabetes. I curse high blood pressure. I curse chronic headache. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Problem in your bones.
Shida kwa mifupa yako, shida kwenye kifua, shida kwenye moyo, kauka toka kwenye mizizi.
Problem in the chest. Problem in the heart. Dry from the root. Ekoshatayada.
Rabrobozeka yanda radadabozeka.
Ekoshataya. Somebody said the devil is a liar.
Sema the devil is a liar.
Somebody said the devil is a liar.
Sema shetani ni muongo.
Be seated.
Keti.
Listen to this.
Sikiza hii.
We are not here for entertainment.
Hatuko hapa kutumbuizwa.
This is a place to shape your destiny.
Hapa ni mahali pa kuweka sawa hatima yako.
Hey, begin to look like where you are going.
Anza kukaa kama mahali unapoenda.
Hey, where you are coming from is past.
Hey. Pale ambapo umetoka ni historia.
I erase your past.
Nafuta historia yako.
I erase your past by the blood of Jesus.
Nafuta historia yako kwa damu ya Yesu.
I decree, may sun shine over your life.
Ninatangaza ya kwamba jua ikuangazie.
Hey, may the sun shine over your life.
Haleluya. Jua ikuangazie.
You will not suffer what you suffered last year.
Hautateseka ulichoteseka mwaka jana.
Where others cannot jump, may you jump 10 times.
Pale wengine hawawezi ruka, wewe ukaruke mara 10.
Ekatayadada.
Rebrabozeka yanda.
Where your father never arrived, may you arrive farther.
Mahali ambapo babako hakufika ukafike mbali.
Ekatayada.
Rabozeka.
Thank you for watching. We hope you've been blessed. To get a copy of this whole sermon or any other on DVD, SMS or call 0710 448570. For prayers, call 0719 727272 or 0722 656906.